Mechi mnashinda, kila mechi mnashinda, mpo vizuri sasa.
Sasa unataka tufungwe, lazima tushinde kila mechi.
Unaonaje timu yako hivi sasa?
Timu inaenda vizuri, timu inacheza vizuri, tunapata ushindi, ndio jambo la msingi.
Muda uwekezaji kama inalipa hivi sasa.
Uwekezaji upi?
Uwekezaji wa GSM kwenye timu. Sasa signing ambazo zimefanyika.
Sahihi kabisa. Tuna wachezaji quality, ndio maana unaona matokeo yanapatikana. Yes.
Ndio tukwambia Yanga hii tutegemea makubwa zaidi na msimu huu ubingwa upo.
Nia yetu ni kuchukua ubingwa. Tuko katika nafasi nzuri na tutajitahidi tuendelee kuwa hapo mpaka tuchukue ubingwa. Kwa sababu huwezi kuwa unawaza ubingwa kama uko nafasi za mwisho mwisho. Kwa hiyo tupo kwenye uongozi wa ligi. Kwa hiyo lengo letu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunafanya kile iwezekanalo kwa maana kuandaa timu vizuri, wachezaji wanajituma na wenyewe pia wanatamani ubingwa huu. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu, tuko katika nafasi nzuri.
Matunda ambayo uwekezaji wa timu kwa viongozi wanafanya kazi kubwa sana, yana reflect matokeo ambayo yanapatikana hivi sasa. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Yanga?
Unajua mechi uwanjani hii ni hitimisho tu ya kazi kubwa ambayo inafanyika nyuma. Ina maana kila mmoja anafanya kazi yake katika nafasi yake. Wachezaji wanafanya kazi yao, benchi la ufundi wanafanya kazi yao, uongozi unafanya kazi yao, wadhamini wanafanya kazi yao. Ndio maana unaona kwamba matokeo yanapatikana. Timu ikiwa na matatizo mengi, matokeo hayawezi kupatikana. Kwa hiyo kila sehemu inafanya kazi yake inavyotakikana, ndio maana matokeo yanapatikana. Na sisi kama viongozi tunajitahidi tuendeleze hiki ambacho kinatokea sasa hivi. Bado ndio watu tumeanza round ya pili. Safari bado ni ndefu, hatuwezi kurelax. Na tunajua safari ni ndefu na tuna wapinzani wengi, kila mmoja anataka kupata matokeo dhidi yetu, na mechi za Yanga zinakuwa ngumu kwa sababu timu yote kucheza na Yanga kila mechi inakuwa ngumu kwa sababu kuna kukamia mechi, mechi yenyewe inakuwa kubwa. Kwa hiyo Yanga haina mechi ndogo. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunafanya kazi yetu, wachezaji wanajituma sana. Unaona pia sio kama ushindi unakuja kirahisi, ushindi wenyewe unakuja kwa jasho jingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru pia wachezaji wanafanya kazi yao vizuri, benchi la ufundi, uongozi na wafadhili, wadhamini, kwa kila mmoja anafanya pia ambayo inatakikana.
Kila mechi kama finali.
Huo ni ukweli, mechi yote ya Yanga wote wanashuhudia na hai mechi rahisi. Hakuna mechi ambayo Yanga inashinda kirahisi. Unaweza kufikiri hivyo, lakini kwa sababu ya quality ya timu yenyewe, lakini ni mechi ngumu kwa sababu mpinzani anajua anakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo anajiandaa inavyotakikana, anakuwa na nguvu zaidi kuliko wakicheza mechi nyingine. Kwa hiyo sisi kila mechi ni finali, kwa sababu pia lazima tukusanye point. Sisi kila mechi tunaipa programu yake, tunakusanya point, tuna move on, tunasogea mbele. Tunaamini tutapata point za kutosha za kuwa mabingwa msimu huu. Yeah.
Shukrani.
Asante.